Wale wa dotcom ambao tumekuta majani ya kutumbukiza na kufanya hivi, hayo huwezi kunielewa. Lakini kwa wale tuliokutana na yale majani ya chai bora, kipindi hicho ndo sisi anatoka toka miaka yetu, yani zilipendwa kwetu, sio kwako mzee wangu, maana nikisema upande wako nakukosea kabisa. Sasa upande wangu mimi miaka hiyo nakutana na ile chai, ukiwa unamimina unaweka chujio, alafu yanabaki majani kwenye chujio, si ndio kanisa? Na tunachukua kile kikombe tunakunywa tukiamini hamna majani, but practically majani yapo, majani yapo, ila yaliyobaki kwenye chujio yanatutia moyo kunywa yaliyoko kwenye kikombe kwamba hayana neno. Lakini kwa kweli sio kwamba hatunywi majani, tunakunywa, lakini kwa kweli yaliyobaki kwenye chujio unasikia kabisa kwa kweli umechuja vizuri, ndio kabisa, lakini unakunywa afadhali umechuja, lakini mbona kama hujachuja? Hebu chuja tena. Unachuja unafikiri yameisha. Hapana, sikia, hata jaribu linalokukuta tayari kuna lichujio limekaa hapo juu, limebaki bonge la kitu liko pale juu ambalo lingekushukia wewe ungekufa saa ile hiyo, lakini Mungu akakaa pale akasema, wapi, hata kama ametenda dhambi huwezi ukamfanyia kitu cha namna hii. Hamjanielewa. Biblia anasema Yesu anakesha akituombea, tunatenda dhambi, shetani anatokea anasema sasa ndio namtandika kwenye dhambi. Yesu anatokea, wapi, nilikuja kutafuta kilichopotea. Hata kama ametenda dhambi huwezi ukampiga namna hii. Nitakuruhusu mtoboe kidogo, lakini sio kumtandika kama unavyotaka, kwa sababu nimekuja kukitafuta kilichopotea. Mauti ya mwenye dhambi nachukizwa nayo. Wako wapi washindi hapa? Pigia Yesu makofi mengi mengi. Sadaka ya shukrani ni ibada. Sadaka ya shukrani ni moyo wa ibada ulio ndani ya mtu. Sadaka ya shukrani haihitaji mtu Mungu kukutendea, haihitaji kuona muujiza, inahitaji tu upendo wa Kristo. Unasogea naye mbele za Bwana, unamwambia Mungu, pamoja na kwamba ninalia machozi, kama sio wewe nisingepumua hii pumzi niliyo nayo. Unastahili Bwana, unastahili. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, sadaka ya shukrani ni zaidi ya ile pesa unayoleta, ni zaidi ya kile kitu unachokileta. Sadaka ya shukrani ni moyo wako, moyo wa ibada. Okay, kwa mfano umeomba Mungu akutendee jambo fulani, hajakutendea. Ukamwombea mtu aishi akafa, unashukuruje? Bwana asifiwe. Umemwambia Mungu, ninaomba unipiganie nivuke hapa, nifaulu mtihani. Mungu nifaulu tu kwa ajili ya utukufu wako. Pa, umedisco. Unaomba nini? Saa hiyo shetani anaingia moyoni mwako, anakuambia si unaona yule Mungu uliyekuwa unamtegemea hajakusaidia kitu. Achana naye, achana na huyo Mungu wako. Saa hiyo unaanza why me? Why? Mtu mmoja akaniandikia message akaniambia, mtumishi, why? Huyu Mungu yuko wapi? Nikamwambia una shida gani? Akaniambia ananiachaje napita? Ni binti watatu ameniacha sasa. Ananiachaje? Kwa nini ninadhalilishwa namna hii? Maana huyu binti ameniacha, nishamvisha pete. Ananiachaje? Huyu Mungu alikuwa wapi? Why? Nikamwambia peleka sadaka ya shukrani. Nikamwambia mtumishi, wewe una kichaa. Ninamshukuru kwa lipi hapa? Kwa lipi? Nikamwambia mpendwa, unalo la kumshukuru Mungu. Mungu anajua. Sikia kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Kwa mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu ndilo litakalosimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nachotaka uone, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, kabla sijakwambia go. Anafika mwisho, anarudi, alafu ndio anakwambia nenda. Alipouona mwisho wako, amegundua hata huyo hakufai. Nenda kamshukuru. Mtumishi, naanzaje? Nenda kamshukuru Mungu. Alivyomaliza kumshukuru Mungu, baada ya wiki mbili yule binti akajifungua. Msiniulize maswali mengi. Mwangalie jirani yako, mwambie usimuulize maswali mengi. Usimuulize mtumishi maswali mengi. Tafadhali mchungaji, na tukifika ofisini mnyamaze. Sitaki maswali. Mnanisikia watumishi? Hasa wewe Mwinji, ujisikii vibaya kunyamaza hapo? Kwanza mmekaaje kule na viti viko hapa tu? Watumishi hawajisikii vibaya kukaa kule chini. Kanisa Bwana, muendelee kupanda, muendelee kupanda wakati naendelea. Kanisa Bwana asifiwe. Yule mpendwa akashangaa, ilikuwa wapi ile mimba, mbona hajawahi kuiona? Na nikamuuliza, mpendwa, tuambie vizuri. Tupe maneno, maana tunajua ulikuwa umemvalisha pete. Sio unatujua vijana jamani. Vipi mtumishi, vipi? Akaniambia mtumishi, na mimi sielewi. Nikamwambia basi atakuwa amemzaa Yesu mwingine. Kama ndio hivyo sasa. Maana kama na wewe uelewi uliyemvalisha pete, itakuwa ni kwa uweza. Kama Mariamu asikiaye na afahamu. Baadaye anashangaa na baba wa mtoto anatokea. Nikamwambia bro, kulikuwa kuna baba tena. Akaniambia namtukuza Yesu. Akaniambia namshukuru Mungu. Kwa hiyo mtumishi, ningeoa alafu mtoto sio wangu. Nikamwambia ndio ujue Mungu ni mbabe, amekutoa kibabe, hata kwa kukuumiza pote ya Morogoro, hata amekuumiza kiasi gani, hata amekuumiza umelia, lakini au umemwelewa. Nataka nikwambie kuna watu mmetokewa na vitu, lakini Bwana amekuepusha na mambo. Mapokea neema ya kukulinda mahali ulipo. Piga Yesu makofi mengi mengi. Tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Wangapi mnanielewa? Sadaka ya shukrani ni zaidi ya hela, ni moyo, ni moyo wa ibada, ule moyo unaokuwa nao. Kwa nini? Ngoja nikuulize swali gumu. Hivi kwa nini unampenda Yesu? Why? Kwa nini unampenda Yesu? Wangapi tunampenda Yesu hapa? Nyosha kwa kumaanisha kabisa. Shusha. Muulize jirani yako, kwa nini? Nampendea nini? Jamaa alikuja akakaa miaka 30 na ngapi? 3. Akahubiri miaka hii 3, akaondoka. Hakujaga Tanzania. Hakuja. Tuna hoja. Kwa nini hakuja? Unampendea nini? Ni swali gumu, ni swali linaonekana kama la kipagani hivi ukiliangalia, lakini ukiwa na jibu lake sahihi, kumshukuru Mungu kwako kutakuwa ni ibada. Mwingine anakuambia nampenda Yesu, ujue alikonitoa. Okay, asingekutoa huko. Mtumishi, mimi nampenda Yesu sana, nilipita mahali fulani akanipigania. Okay, asingekupigania. Kama asingekupigania ungempenda? Unajua mtumishi, nampenda Yesu kwa sababu tangu niwe naye sijaona kupungukiwa kwenye uchumi wangu. Okay, ukipungukiwa, amina ni chache sana hapa.
Ni swali gumu kama la kipagani, lakini la muhimu. Kwa nini unampenda? Kwa nini unampenda Yesu? Kwa nini? Mimi nakataaga sana wimbo fulani tunaimbaga, usiponibariki siondoki. Hata ningekuwa mimi ni Mungu sikubariki, kwa sababu najua nikishakubariki unaondoka. Sikupi. Mwambie jirani yako, angaliaga lugha unayoongea mbele za Mungu. Usiponibariki siondoki, usiponibariki sikuachi. Kwa hiyo nikishakubariki tunaachana hapa. Sasa sitakubariki chote, nitakupa kidogo ili uendelee kuuliza, siondoki. Hata ningekuwa mimi ni Mungu ningekushikiliaje sasa? Hivi unafikiri kwa nini Mungu wakati mwingine haruhusu majaribu yote yaishe kwako? Anajua yakiisha yote hakupati. Kuna watu hawaamini. Ngoja nikupe mfano mgumu sana. Kwa mfano, ikadondoka karatasi kutoka mbinguni, barua imeandikwa na kwa makanisa yaliyoko Tanzania, andika: kuanzia leo nimefuta kuzimu, hamna moto, wote mbinguni. We nataka nikwambie mchungaji, neema ya Mungu, Mungu atupe nini tena? Najaribu kukuwekea tu mawazo ya kawaida, ufikiri pamoja na mimi tu, uone ya kwamba kwa nini unampenda Mungu, kwa nini? Kitu gani nachotafuta hapa? Hautakiwi umpende Mungu ukiwa na sababu yoyote unayoweza kujieleza nayo. Haitakiwi. Ukiona una sababu, maana ile sababu ikiondoka haumpendi tena. Nampenda Mungu kwa sababu amenibariki. Hiyo imani, huo upendo umeshikiliwa na swala juu. Ninampenda Mungu kwa sababu amenipa watoto wazuri. Kuna mtu ambaye hana watoto na anampenda Yesu. Ninampenda Yesu kwa sababu amenilinda mimi na familia yangu, wote ni wazima. Kuna ambaye hana hata mtoto mmoja, amebaki peke yake, lakini anampenda Yesu. Nachotaka ujue, mpende Yesu kwa sababu alikupenda yeye kwanza. Inatosha. Hayo mengine yote yanaongezeka huko ndani Yesu alivyokupenda. Nini nataka nizungumzie hapa? Kumshukuru Mungu ni zaidi ya sadaka. Kumshukuru Mungu ni zaidi ya kile unachokibeba. Kumshukuru Mungu ni ibada. Unaweza ukasema Yesu anaweza wakati hujamuona kwako. Watumishi, mtanielewa kitu ninachoongea hapa. Unaweza ukawa umekwama kwenye shida fulani, akaja mtu amekwama kwenye shida kama ya kwako, unamtia moyo, Mungu atakutetea, usiogope, atakupigania. Mungu anavusha watu, na nimemuona. Kiukweli hujamuona, kiukweli kwako kanyamaza kimya, lakini unamtia moyo, usiogope. Na yule mtu anatoka na imani na anavuka, na wewe utoki. Mungu anakusubiri kesho madhabahuni, utasemaje? Unafika kesho madhabahuni unasema, jamani, hakuna kama Yesu. Yesu akiona namna ile, ile ni shukrani. Ile ni shukrani ya kwamba Yesu asante, hata kama mimi sijapewa, ukipokea wewe najisikia vizuri, angalau hata wewe umepata. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna watu kwenye Biblia ambao walikuwa wanapita mahali pagumu kwenye maisha yao, lakini wakienda mbele za watu wanazungumza habari za Mungu na baraka zake, na Huwa unamshukuru Mungu katika maisha yako. Kushukuru ni ibada. Kumwambia tu asante kama hajakutendea chochote. Wangapi wanaamini wamesamehewa dhambi? Wakiomba toba wanasamehewa dhambi. Mshukuru kwa ajili ya hilo tu. Asante Yesu, hata nikiomba toba nasamehewa dhambi. Mpe sadaka ya shukrani, mtamkie kwa kinywa chako, mpe sadaka ya shukrani uone. Watu wanapomshukuru Mungu kuna kitu kinatokea katika maisha yao. Unapomshukuru Mungu kweli kweli kutoka ndani, ukasogea ukamwambia Mungu asante, kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako ambayo sio ya kawaida. Shukrani ni aina mojawapo ya kuthamini upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Unathamini utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako. Unathamini yale mambo ambayo Mungu amekutendea na kukupigania. Unapompa Mungu shukrani, unamwonyesha ya kwamba yeye hauna mahusiano naye kwa sababu ya vitu alivyokupa, ila una mahusiano naye kwa sababu yeye ni Mungu na hatabaki kuwa Mungu, habadiliki. Nikiwa nalia, nikiwa nacheka, nikiwa na furaha, nikiwa na huzuni, wakinitenga wote, wakinikaribia wote, wakiniacha wote, wakinisogelea wote, yeye upendo wake haubadiliki, jana na leo na hata milele. Ninampenda, ninamshukuru, namwambia ya kwamba Bwana, vyote viondoke kwangu, lakini ukibaki wewe. Haujanielewa. Viondoke vyote, ubaki wewe. Wewe ni wa thamani kuliko vyote. Wewe ni wa thamani kuliko vyote. Unaweza ukapoteza marafiki, lakini usikubali kumpoteza Yesu. Unaweza ukapoteza biashara, unaweza ukapoteza mali, unaweza ukapoteza watoto, unaweza ukapoteza kazi, ukaachishwa kazi, lakini usiachishwe Yesu. Maana ni afadhali kuangukia mikononi mwa Mungu kuliko kuangukia mikononi mwa wanadamu. Mikono ya Mungu ina afadhali, ina rehema, ina neema, lakini ya wanadamu ni ukatili, watakuua. Lakini Bwana ana rehema, Bwana ana rehema. Ninatangaza rehema za Bwana juu ya maisha yako. Wako wapi washindi wanaotuelewa hapa? Piga Yesu makofi. Haleluya. Unapomshukuru Mungu unamwambia kabisa, Mungu, hata uchukue vyote, wewe ni Mungu wangu tu, hubadiliki. Huyo Mungu amekusaidia nini? Sio swala la amenisaidia nini mkaona. Mimi naijua thamani yake ndani yangu. Simpendi Mungu kwa sababu tu ameniokoa na ulevi. Nampenda Mungu kwa sababu ni neema yake tu imenishikilia mpaka leo. Kwa sababu haimaanishi ambao saa hizi wako baa ni bora kuliko sisi. Sio kweli. Sisi sio bora kuliko wao. Haimaanishi kwa Mungu akipima sisi tulioko hapa na wale ambao wako mabaa huko na magesti, kwamba akiwaangalia wale, akituona na sisi anaona kama vile sisi wale hawana maana, hawana thamani. Sio kweli. Sisi tulioko hapa ni neema ya Bwana imetukusanya hapa tu, kwamba akili zetu zikawa chini. Usiende nyumbani, ingia ibadani. Ni neema. Ukiona unakuja ibadani, usije kawaida unasema hivi, na Mungu amenipa mguu wa kwenda ibadani, sio wa kwenda baa. Baba unastahili, Baba unastahili, hakuna kama wewe. Kanisa, haleluya. Wangapi mnamuelewa Mungu hapa? Mwambie jirani yako, kushukuru ni zaidi ya sadaka. Unamchukuliaje Mungu katikati ya shida yako? Unapopitia magumu unamchukuliaje Mungu? Unamuona ni wa namna gani? Siku moja nikawa nimekaa nikatafakari jambo, labda nijaribu kushiriki na wewe hapa. Nitafakari, Kwa mfano, Mungu akija sasa hivi akaniambia, Goodluck, taja mambo matano nikupe sasa hivi, nitataja yapi? Muulize jirani yako, utataja yapi? Yaani kuna mtu nilivyosema hivyo tu nishamchanganya. Maana alivyo na msururu wa mambo ya kumwambia. Yaani kuna mwingine anasema hebu atokee tu sasa hivi hapa aone. Ataongea zaidi ya matano, lakini mimi nikasema sitataja hata moja. Nitamwambia tu nakutaka wewe. Nakutaka wewe. Sitaki hayo matano. Nakutaka wewe. Akiniuliza kwa nini, namwambia unaweza ukanipa matano ukanikondesha roho yangu nisikupate, lakini nikukupata wewe na uwezo wa kupata zaidi ya hayo matano bila hata kuomba. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, shuka uone, njoo uone, na kung'ang'ania wewe mzee. Siombi sijui mali kwanza, siombi sijui hekima, sijui vitu gani, wewe kwanza. Kwa sababu gani? Na mtakeni Bwana na nguvu zake. Ni neno linatuelekeza kitu gani hapa nakwambia? Ngoja, ngoja, ngoja. Akaja Mungu sasa hivi hapa akakwambia hivi, kama kuanzia sasa nikakwambia sikutendei kitu kingine chochote mpaka hapo inatosha, alafu mbele yako utaishi miaka 50, lakini hakuongezei chochote, vile ulivyo navyo ndio hivyo hivyo, kila kitu ni hivyo hivyo ibaki. Utamshukuru kwa miaka 50? Wewe kufikiria hilo jambo. Utamshukuru kwa miaka 50, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka wa 10, uongezeke kitu. Mimi nilimwambia hivi, yani ukifanya hivyo, yale ya nyuma kuanzia nilipozaliwa mpaka ulivyoweka mstari yanatosha kukushukuru hata miaka 100 ambayo utaniweka hapa duniani. Yanatosha kabisa, yanatosha kabisa. Ninayezungumza hapa siye yule ambaye nilikuwa miaka kadhaa iliyopita, sio yule ambaye nilikuwa chekechea kipindi kile. Mpaka mama yangu mzazi huwa anashangaa eti na mimi namuhubiri Kristo, anashangaaga sana. Ni mtu ambaye yani saa hizi ningekuwa nagalagala kwenye debe la mbegu. Efojeroni naogelea kwenye mbege huko, na kunywa na ngumi za kutosha. Ningekuwa tayari kuna magereza kadhaa nishatia timu. Yangekuwa mpaka magereza yanajiuliza hivi, na wewe ulifika lini? Lakini nataka nikwambie, Yesu tunayemhubiri hapa, yeye ndiye aliyeleta thamani. Yeye ndiye aliyeleta thamani. Watu wote walikuwa wanaona ni sawa. Yesu akasema no, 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 wewe si wa hapa, nitakupeleka hapa na nitaenda na wewe mimi mwenyewe. Unamkumbuka Daudi alipokutana na alipotokea Goliati akatokea Sauli. Nampenda Daudi, ngoja nisogee karibu na watu, ila sikushiki mkono. Bwana asifiwe. Daudi alipokuta Goliati ndio anapanda atukane, akamsikiliza. Alichokifanya, alienda hivi, atakayemuua yule jamaa anapewa nini? Anatafuta kwanza fursa. Sipigi bure. Shikamoo Daudi. Napigaje bure? Hebu akimtandika yule anapewa nini? Cha kwanza atapewa mke, ataozeshwa. Maanake mke bila mahari, fanya mchezo bro Edwin. Mke bila mahari ni neema hiyo. Nielewe, ni ambao mmeshaoa, Mungu aendelee kuwatunza. Akagundua kitu kingine, akaambiwa atapewa mali nyingi. Alafu akaambiwa tena jamii yake yote itakuwa huru. Maana yake anapata uhuru wa familia yake iliyokuwa haielewekagi, Alafu atapata mali na mke. Akauliza na kwa wapili, akajibiwa kile kile. Sijui kama alienda watatu, lakini Biblia inasema aliuliza uliza, sio kwa mmoja. Soma Biblia yako. Akamfuata Sauli akamwambia, yule nataka nimkung'ute yule jamaa. Unajua Sauli alimwangalia akasema, huyu una kichaa. Akamwambia, wewe huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, wewe ni kijana tu, umwezi huyu. Akamwambia, nampiga yule, nammaliza yule. Angalia alichokifanya Daudi, akachomoa CV. Akasema, hujui CV yangu, curriculum vitae, uijui. Unayeongea naye hapa, huyu Daudi unayekaona kadogo, ninachungaga kondoo na kaka zangu wanajua. Alikuja dubu. Hivi mnajua dubu kanisa? Wangapi wanajua dubu? Yaani nikisomaga pale najaribu kufananisha hivi huyu Daudi alikuja dubu akakamata kondoo, huenda nikamnyang'anya. Hivi someni Biblia kwa kumaanisha umnyang'anye dubu kwenye mdomo, nikamnyang'anya, alafu nikiona anataka kunirukia nami mfuata na kumpiga na kumuua. Najua Sauli alirudi nyuma kwanza, unauaga dubu? Akachomoa CV ya pili na simba naye. Sauli akasema, nenda chukua basi na haya mavazi. Akayapima, akasema, kwa nini? Siku yoyote usiende vitani na silaha ambayo hujawahi kuitumia. Usiende nayo. Ikikugomea. Akavua, akasema mimi nimezoea haya ya mavazi ya ngozi ya kuchungia, na hapa nina fimbo yangu na kombeo linafungwaga mahali fulani hivi amazing hapa. Yule ndugu akateremka na mawe matano, alafu akawa na kombeo, alimpiga yule ndugu. Lakini nachotaka uone, alizungumza CV yake na Mungu wake. Kila mtu aliyeko hapa ana CV ndefu sana na Mungu sana, ambayo ukiiandika hiyo CV ya kwako na Mungu kufika mpaka leo, Mungu akasema naweka nukta, sikubariki tena. Una uwezo wa kupitia ile CV miaka 100 ukabaki ukimshukuru. Kwa hiyo hiyo CV ya miaka 100 unamwambia Mungu asante, yaani ile miaka 20 ambayo ulikuwa unanibariki kwa kweli ulinitoa mahali fulani. Kuna watu ambao mnielewe hapa, mlikuwa mmepinda kuliko dawa ya mbu, lakini Bwana amekupa heshima, Bwana amekuinua. Na wewe uliyeko hapa ambaye uko mahali pagumu leo, ni wakati tu, something is about to happen. Kuna kitu kinatokea hapa. Wangapi wameelewa juu ya shukrani? Mwambie jirani yako, sio tu sadaka, ni moyo wa ibada. Lakini sadaka ya shukrani inamsaidia mtu kutembea katika majira mapya. Inamsaidia mtu kutembea katika majira mapya. Na nataka tukamshukuru Mungu hapa. Anapokufa mtu kwenye familia wa muhimu, mara nyingi tukishamaliza msiba huwa tunarudi madhabahuni, si ndio? Si ndio kanisa? Huwa tunarudi madhabahuni kumshukuru Mungu. Lakini uhalisia huwa hatumshukuru Mungu kwa sababu yule mtu amekufa, maana tulilia na wengine tulimlalamikia. Lakini tunaposogea kushukuru, tunamwambia Mungu, tumeingia msimu mpya tusioujua, tunahitaji neema yako. Tumeingia msimu mpya tusioujua, tunahitaji neema yako. Jambo hili nitalizungumza kwa dakika kadhaa kesho, kabla ya kuanza kitu cha kesho. Nataka tusimame tumshukuru tu Mungu leo kwa dakika 5 tu, tuondoke. Tumshukuru tu, na wewe uondoke hapa.